Jesus. Si Mungu ni mwema. Haleluya. Tuketi. Tuketi. Nishukuru Bwana kwa hii nafasi tena mara nyingine. Sijaichukua kuwa ya kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Muda wetu ni mchache, mambo ni mingi, so wewe tega tu masikio. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nataka kuzungumzia tu kuhusu kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa nini nimshukuru Mungu? Haleluya. Huo ndio ujumbe mimi niko nao. Bwana asifiwe. Ni kwa nini nimshukuru Mungu? Kwa nini nimshukuru Mungu? Na tutakuwa tunaona kuna mtu mmoja katika Biblia tutajifunza kutoka kwake, alipenda kumshukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Naye ujumbe ambao ni wa kumshukuru Mungu sijauanza leo, umekuwa ndani mwangu sana kwa kumshukuru Mungu. Maana ninapojiangalia, ninapojiona kibinafsi, nafika mahali mpaka namwambia Bwana, umbali huu imegharimu mkono wako. Bwana asifiwe. Na pia nikakuja kujua katika kumshukuru Mungu kuna vita utashinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani katika kumshukuru Mungu kuna mahali utaenda, kuna mahali utasonga. Haleluya. Yaani adui atapigana na wewe, adui atakufuatilia, lakini katika kumshukuru Bwana utashinda vita. Bwana asifiwe. Nianze na Yesu anasema, ama maandiko anasema kitabu cha Hebrews chapter 13 verse 8 ya kwamba Yesu ni yule leo, kesho na hata milele. Haya ni mambo matatu. Naye mambo haya matatu nikakuja kujifunza kwamba matatu, kwa nini nishukuru Mungu? Maana leo inastahili nimshukuru Mungu. Haleluya. Kesho inastahili nifanye nini? Nimshukuru Mungu. Milele kama ningali niko hai inastahili nifanye nini? Nimshukuru Mungu. Kwa hivyo kushukuru Mungu hakuna mwisho. Haleluya. Ambia mwenzako kushukuru Mungu hakuna mwisho. Yeah. Kushukuru Mungu hakuna mwisho. Hadi unashukuru leo na mtu akasema mahali mtu akikuahidi kitu akwambie kuja kesho. Unajua ukienda kesho atakwambia bado kuja kesho. Sasa kesho haina mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Hayo mambo matatu tutakuwa tunaangalia ndani. Fungua nami kitabu chako First Chronicle chapter 16 verse 34 and 35. Maandiko yanasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, upendo wake wadumu milele. Mlilie e Mungu Mwokozi wetu, tuokoe, tukusanye tena na utukomboe kutoka kwa mataifa, ili tuweze Kulishukuru jina lako takatifu na kushangilia katika sifa zako. Bwana asifiwe. Huyu ni Daudi. Ukianzia pale juu, ukisoma kuanzia pale juu, utakuja kugundua kwamba huyu Daudi anashukuru kulingana na sanduku la agano kurudi. So inamfanya afike mahali ashukuru. Bwana asifiwe. Anashukuru kwa matendo ya Bwana aliyoyafanya. Ndiyo nilikwambia Mungu ni yule leo, kesho na hata milele. Nao maandiko yanasema mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Jambo liko hapo, unamshukuru Mungu. Kwa nini nimshukuru Mungu? Namshukuru kwa sababu yeye ni mwema. Kwa kizungu inasema mzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Unanipata? Nasema hivi, oh, give thanks unto the Lord for he is good. Yaani Mungu ni mzuri, ndio maana ninamshukuru. Bwana asifiwe. Mungu ni mzuri, ndio maana nafanya nini? Ninamshukuru. So watu huwa tunamshukuru Mungu, ama Mkristo inastahili umshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mzuri. Ndio maana anasema yeye ni mwema. Haleluya. Ndio posa ninashukuru Mungu. Ukianza kuangalia jambo uzuri kiundani, ukiingia ndani utapata ni mtu anakufanyia mazuri. Haleluya. Na mazuri anayoyafanya mengine hata huwezi ukaelezea. Bwana asifiwe. Mengine huwezi ukaelezea. Kuna mtu anaamka tu kesho yake anajipata yeye ni tajiri. Kuna mtu anaamuka anapata amepona. Kuna mtu anaamuka anapata kesi yake imeisha. Kuna mtu anaamuka anakutana na mambo yenye si ya kawaida. Yaani si jambo unaweza elezea. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunapatana. Nimekuambia tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mzuri, yeye ni mwema. Haleluya. Hiyo inafanya tumshukuru Mungu. So tutamshukuru Mungu kila siku maana yeye ni mwema. Jambo lingine, tukiwa mahali hapa, ifaa tuwe tunaweza mshukuru Mungu ama tuweze kumshukuru Mungu sana wapendwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno lake. Maana mahali hapa mimi nikikuja singeweza kusimama mbele yenu nikaongea. Haleluya. Mwingine hukuja ukiwa vile uko hivyo. Leo hii kupitia neno la Mungu kwa mtumishi wake mahali hapa umebadilika. Hauko vile ulikuja hapa. Haleluya. Hauko vile ulikuja hapa. Na hata leo tukakwambia toka hapa, hauwezi enda. Mwambia toka hapa, bado huwezi enda. Unasema hapa, mwingine akasema hapa, hapa naitwa sitoki. Ni kwa sababu ya uzuri ambaye Mungu anaufanya. Haleluya. Ni kwa sababu ya mambo ameyaona. Mwingine ulikuja hapa neno la Mungu likahubiriwa, lilipotoka ukasikia ule uzuri ukasema hapa sitatoka. Haleluya. Bwana asifiwe. So tunamshukuru Mungu sio tu kwa hiyo peke yake, tunamshukuru Mungu maana pia Mungu ni mwenye vita, ananipigania mimi. Haleluya. Yaani ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye ananipigania. Psalms 24 verse 8. Kifungu hapo kama kuna mtu amefika hapo tusome. Psalms 24 verse 8.
Maandiko yanasema, ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita.
Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Yaani utukufu wa Mungu unafanya tushukuru yeye. Yaani ukiona watu wakicheza hapa ni utukufu wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni kwa sababu Bwana yeye ni ana nguvu. Nakumbuka mama amekuwa akitufundisha hapa last Sunday akituambia tumtafute Mungu na tutake pamoja na nini? Nguvu zake.
Haleluya. So ninamshukuru Mungu maana yeye ndiye mwenye nguvu. Kuna mtu hapa Mungu amekupa nguvu. Umetembea, watu huku nje wanasumbukana wapendwa. Mtu ana magonjwa yenye hata haiwezi elezeka. Haleluya. Hadi mtu ako mzima lakini ananuka. Hawezi amuka pale mahali penye amelazwa. Chakula kupata ni shida. Nyumba anaishi inanyeshewa. Watu hata wamtembelei pale. Alafu wewe uko vile uko hivyo unang'ara, uko vizuri, unavaa. Hata kama ulikunywa uji, mshukuru Bwana. Haleluya. Hata kama ulikunywa maji, mshukuru Mungu. Hata kama kuna mateso yako katika maisha yako, mshukuru nani? Mungu. Bwana asifiwe. Maana yeye ni mwenye vita, atakupigania. Tunamshukuru maana anatupigania. Huwa anasema katika kijiji ninatoka, kuna watu wako pale majitu wenye huenda mimi singeweza kupigana nao nikawashinda. Haleluya. Kuna watu wenye tulikuwa tunafyeka leo asubuhi. Wewe huwezi fyeka hao watu. Ni huyu tunayemsoma hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. So tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye vita, hadi ananipigania. So neno kushukuru halistahili likose ndani ya kinywa chako. Usilale kama hujamshukuru Bwana. Usitembee kama hujamshukuru Bwana. Ukila wewe mshukuru Bwana. Uko na pesa mshukuru Bwana. Hauna pesa mshukuru Bwana. Una mtoto mshukuru Bwana. Hauna mtoto mshukuru Bwana. Kuna hali unapitia ngumu mshukuru Bwana. Hauna mavazi mshukuru Bwana. Uko naye mshukuru Bwana. Hujatengeneza nywele mshukuru Bwana. Hauna kiatu mshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Haleluya. Daudi alianza kupigwa vita kitambo sana. Haleluya. Daudi alianza kupigwa vita kitambo sana. Nikisoma katika kitabu cha 1 Samuel chapter 20, 20 30, 31 hapo. Alianza kupigwa vita kitambo. Maandiko yanasema hivi, 1 Samuel 20, 30 and 31. Hasira ya Sauli ikawaka dhidi ya Yonathani. Hasira ya Sauli ikawaka dhidi ya Yonathani kumwambia, wewe mwana wa mwanamke mkaidi na muasi, je, sijui kuwa umekuwa upande wa mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya mama yako aliyekuzaa? Maadamu mwana wa Yese angali anaishi katika dunia hii, wewe wala ufalme wako hautasimama. Sasa tuma aitwe umlete kwangu, kwa kuwa ni lazima afe. Haleluya. Hayo maneno ni makali. Yaani huyu jamaa anataka Sauli, anataka Daudi aitwe, abembelezwe, aletwe karibu ili afanye nini? Hauawe. Kile kiliokoa Daudi ni kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kile kilimwokoa ni kushukuru Mungu. Maana pia ukisoma kwenye Jeremiah 22 verse 29 30 pale unasikia ya kwamba maandiko yanasema tuandike mtu huyu hata haikuwa na watoto. Haleluya. Hata katika uzao wake hakuna mtu atakuwa mfalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu atakuwa nini? Mfalme. So unakuja kupata ukisoma hiyo ni Jeremiah. Ruka hiyo Jeremiah kuja kutana na kitabu cha First Samuel, unapata vita hivi vilianza kitambo. Lakini kile kilisaidia Daudi alikuwa mtu wa kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hadi kuna mahali uliruka asubuhi ukikuja hapa, sio kwa nguvu zako wewe. Haleluya. Mwimbaji akaimba, hii yote ni kazi ya mikono ya Mungu. Hii yote ni kazi ya mikono ya nani?
Ya Bwana. Hadi mahali umepita leo ni kazi ya Bwana. Wengine tungekufia kwa ndoto, lakini kwa sababu ya kumshukuru Bwana ametuleta umbali huu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hani unamshukuru Mungu, maana angalia huyu jamaa anataka kuuawa. Kile kinamuokoa ni kwa sababu tu alijua ama alitambua kumshukuru Mungu. Hiyo ndio ilimuokoa. Maana Mungu anaangalia anasema huyu mtu ana hatia. Sijaona hatia. Haleluya. Na Jonathan naye anafika mahali, wewe unafikiria nini inafanya Jonathan aone baba yake anaongea vibaya? Wewe baba yake akuongeleshe kuhusu mambo mengine ya nje, wewe unaona anaongea vibaya. Yeye akaangalia akasema, Mungu anamfanya yani aone baba yake anaongea vibaya. Hii baba yangu anasema haistahili. Na baba pia anafika kiwango cha kuinukia huyo ndugu. Alirusha mshale ingemaliza yeye. Haleluya. Lakini kile kilisaidia Daudi ni kwa sababu ya kumshukuru Bwana. Haleluya. Jeremiah verse 33. Jeremiah 33:11. Yaani muda wetu ndio hivyo. Biblia inasema hivi: sauti za shangwe na furaha, sauti za bibi na bwana harusi, na sauti za wale waletao sadaka za shukrani katika nyumba ya Bwana, wakisema, mshukuruni Bwana mwenye nguvu zote, kwa maana Bwana ni mwema, upendo wake wadumu milele. Kwa kuwa nitairudisha nchi baraka kama zilivyokuwa hapo awali, asema Bwana. Hii ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote, mahali hapa ambapo ni ukiwa, pasipo na wanadamu wala wanyama katika mji yake, patakuwepo tena malisho kwa ajili ya wachungaji kupumzisha makundi yao ya kondoo. Teremka mpaka 14. Siku zinakuja, asema Bwana, wakati nitakapotimiza ahadi yangu ya rehema niliyoifanya kwa nyumba ya Israeli na kwa nyumba ya Yuda. Katika siku hizo na wakati huo nitailifanya tawi la haki lichipuke kutoka ukoo wa Daudi, naye atafanya lile lililo haki na sawa katika nchi. Katika siku hizo Yuda ataokolewa na Yerusalemu ataishi salama. Hii ndilo jina atakaloitwa Bwana, Bwana haki yetu. Kwa maana hii ndilo asemalo Bwana, Daudi kamwe hatakosa mtu wa kukalia kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli. Haleluya. So tukianza pale juu unaona kwa nini tumshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu pia na sadaka zetu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kupitia sifa. Tunamshukuru Mungu kupitia kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Yaani nyimbo za sifa na za ibada. Tunamshukuru Mungu pia na sadaka na zaka zetu. Hizo ndizo vitu tunatumia kumshukuru Bwana, kumwambia Bwana ni asante kwa kile umefanya. Haleluya. Bwana asifiwe. So katika kushukuru Mungu, mahali tumesoma pale nyuma tukaona Sauli alitaka kumua Daudi, lakini hapa tukiangalia unaona kuna vitu Daudi aligundua na akazidi kumshukuru Bwana. Na sio tu hivyo peke yake, alimshukuru pia hata na sadaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Alimshukuru pia hata na sadaka, na kupitia hiyo kuna ukisoma Jeremiah, mahali nimekuambia Jeremiah 22 pale chini, maandiko yanasema hakika mtu huyu katika ufalme wake ama katika uzao wake hakutawahi Na hata mtoto atakayekalia kiti cha enzi ama atawale. Lakini unaona kufika hapa mstari huu tumesoma wa mwisho 17, mambo yanabadilika. Haleluya. Mambo yanabadilika. Kwa nini? Biblia inasema kwa maana hili ndilo asemalo Bwana, Daudi kamwe hatakosa mtu wa kukalia kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli. Haleluya. Sijui kama ninaongea na mtu. Kuna mtu unapitia hali, lakini katika kushukuru kwako Mungu anabadilisha maisha yako. Mungu anabadilisha usemi wa adui wako waliosema juu ya maisha yako. Mungu anabadilisha maneno walioyasema kwa ardhi ya kwenu. Haleluya. Kuna maneno yalisema katika familia yenu, katika kushukuru Mungu anabadilisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani umetangaziwa ya kwamba utakufa, lakini katika kushukuru Mungu anabadilisha. Haleluya. Mungu anasema na huyu ataishi, na huyu atazaa, na huyu ataongezeka, na huyu atafanya kazi, na huyu atajenga, na huyu atasomesha watoto. Mungu ndiye anasema, anabadilisha hali ya mtu leo. Mungu anabadilisha maisha ya mtu leo. Mungu anabadilisha fikra za mtu leo. Mungu anabadilisha mawazo yako. Mungu anabadilisha hiyo ndoa. Mungu anabadilisha hiyo kazi. Mungu anabadilisha hayo maisha. Mungu anabadilisha hiyo huzuni na kuwa furaha. Kuna mtu umejihuzunisha, kuna mtu umelia, hicho kilio Mungu anabadilisha leo kinakuwa kicheko. Waliokuonea wanaenda kuchekwa, wewe utafurahia, maana Mungu atabadilisha. Kama hapa Mungu anafika anabadilisha, anasema kwa nyumba ya Daudi kama kutakosa mtu atakayeheshimika, atakayekalia kiti cha enzi. Hata wewe nakutabiria leo kwa mafuta yaliyo juu ya baba yangu wa kiroho katika madhabahu haya, maisha yako yanabadilishwa, maisha yako yanabadilishwa, maisha yako yanabadilishwa. Hiyo hali unapitia ngumu, Mungu anabadilisha.
Amen.
Haleluya! Na atabadilisha tu kwa sababu ya kushukuru.
Amen.
Mpendwa, penda kushukuru Mungu.
Amina.
Haleluya! Penda kushukuru Mungu kutoka ndani ya moyo. Wacha ile ya nashukuru Mungu, wachana na hiyo. Haleluya! Yaani unamaanisha kweli namshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kuna ahadi watu tunapitia mpaka unafika mahali ukiona saa zingine mtu akilia hapa kanisani unafikiria amezama, sio kuzama, analia hali anapitia ndani. Haleluya, Bwana asifiwe. Hali mtu unalia hali yenye unapitia ndani, sina pesa, mume wangu alinitandika, mke wangu alinitandika. Unajua pia wake wanatandika wanaume. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. So mtu analia, wewe unafikiria mtu ameenda, lakini ni kulia analia. Bwana asifiwe. Mimi naona usifike kiwango hicho cha kulia sasa. Wewe fika kiwango cha kumshukuru Bwana. Haleluya. Wewe mshukuru Bwana. Hiyo hali unapitia ndani, wewe mshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Tumeambiwa tu hapa kwa wimbo, hata kama itachukua muda, najua Bwana atafanya nini? Atatenda. Na anatenda wakati huku namshukuru Bwana. Haleluya. Wewe kijiji unakaa, kuna watu Bwana, kuna watu wanajua uchawi, kuna watu wanajua maneno makubwa, kuna watu wanatambua vitu tofauti. Haleluya. Hadi unakaa na wanyama hatari, lakini unakaa pale uko salama, unaamuka uko salama. Hiyo hali unapitia ni mtihani tu, hiyo inaisha. Ambia mwenzako hiyo inaisha. Ambia mwenzako hiyo inaisha. Sema hiyo inaisha. Mwambie hiyo inaisha. Mwambie leo hiyo inaisha. Mwambie hiyo imeisha. Haleluya. Haya machozi yameisha. Bwana asifiwe. Ambia mtu ni kwenda unaenda. Sijasikia. Sema ni kwenda unaenda. Wacha kulia. Wacha kulia. Mshukuru Bwana, maana ni kwenda unaenda. Haleluya. Mimi naona unapita mtihani. Bwana asifiwe. Kama ulikuja leo umepita mtihani. Maana ilikuwa usije leo. Unajua wewe una habari. Ilikuwa usikuje.
Kuamka uling'ang'ana. Bwana asifiwe. Uling'ang'ana. Haleluya. Unajua mtu anaamkanga mafikiri yake hata iko kanisani. Kwanza ukiamka hivi unaanza kufikiria sufuria hapa tutakulaje? Haleluya. Hapa tutakulaje? So unatoka nyumbani uko na huzuni, maana hujui utakulaje. Haleluya. Sema Bwana anashughulikia. Bwana anashughulikia. Bwana anashughulikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, kuna mambo tumefundishwa hapa. Unajua hapo mahali nimesoma, sijui kama umeona neno hapo, kuna mti utachipuka, utakuwa tawi. Haleluya. Na tumekuwa tukifundishwa hapa kuhusu mbegu. Wewe ni mbegu. Haleluya. Wewe ni mbegu. Wewe ni mbegu. Bwana asifiwe. Utakuwa. Hadi kuna mahali wamesema utakuwa, lakini wewe utafanya nini? Utakuwa. Na kama vile utakuwa wewe usitake kujua. Haleluya. Vile utakuwa wewe usitake kufanya nini? Kujua. Kuna yule anashughulikia. Mimi nikija hapa, hii sura naionanga hapa haikuwa hivi. Bwana asifiwe. Hii sura naiona hapa, hii compound hapa nje, nikiingia hapa haikuwa hivi. Kumaanisha kuna Mungu. Sura naionanga tu ni tractor imelete miti imemwaga hapo. Hapo. Hiyo ndio sura naionanga. Hapo. Unaona pale alikuwa amepaki gari. Hapo. Naona miti hapo mingi, tractor imemwaga na imeenda. Bwana asifiwe. Lakini leo hii mtu akipita hapa anaona utofauti. Kuna ndugu tumekuwa naye akisema mtoka huko chini, tumekutana na yeye, tulikuwa tunaongea, akaanza kuniuliza, "Ai, na wewe inakaa wewe ni pastor." Na mimi sijamwambia hiyo maneno. Tukafika mara akaniambia, tukaanza kuongea, kamtaji yako vitu vile najua, tukafika mpaka akajua kanisa na shiriki ndani ni hii. Akaniambia, hiyo kanisa ni ya matajiri. Hiyo kanisa ni ya matajiri. Hai, ukipita hapa asubuhi pikipiki zimepaki hivi, magari iko pale. Bwana timu timu timu. Na unajua ajui timu, lakini anasema timu. Huyo jamaa kuna watu wamemzunguka wana pesa. Sasa wewe unajiona aje na watu wa nje wanakuona aje? Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, shukuru Mungu uko hapa. Hadi kukuja hapa ushukuru tu Mungu, mwambie Bwana ni asante kwa neno limehubiriwa asubuhi, shukuru Mungu. Lile lilihubiriwa hiyo wakati mwingine, shukuru Mungu. Tangu mwaka huu uanze mpaka mahali tumefika, shukuru Mungu. Kuna maneno nini unataka ukija kanisani? Ni nini unataka kama si neno? Neno tu. Unajua mimi nafikanga hapo naangalia. Huyu belia mimi sikubeba. Ni maneno tuliongea tu na nikaona amekuja, tukakuja na tukaenda. Haleluya. Ni maneno tuliongea. Maneno ikamtoa kwao mpaka anaishi na mimi. Amewachana na watu wa kwao. So wewe ukija hapa, neno unasikia mbegu linaweza badilisha maisha yako, linaweza badilisha watoto wako, linaweza badilisha mume wako, linaweza badilisha afya yako. Kila unataka tu ni neno. Bwana anasema nini? Haleluya. Kisha wewe unashukuru, naambia Bwana ni asante kwa hilo neno, ni asante kwa mtumishi wa Mungu, ni asante kwa huyo mwimbaji. Hiyo wimbo alikuwa anaimba ni maneno alikuwa anatoa, yamenijenga, yametulisha moyo wangu. Nilikuwa karibu nikate tamaa, lakini nimesimama tena. Bwana ninashukuru, Bwana ni asante, Bwana ni asante, maana una mpango mwema. Asante. Haleluya. Mimi nafikanga mahali nasema huenda mama yangu angekuwa na baba yangu hata singeokoka. Singeokoka. Maana ninakula, nimejengewa kanyumba hapo. Singekuja hapa ya nini? Kufanya nini? Haleluya. So wengine tuko hapa, hao watu kutoka, si tunashukuru. Maana wangekuwa hatungekuja. Haleluya. Wewe ungekuja. Ungekuja. Kila kitu iko. Ya nini? Naenda wapi? Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine unajua ni mpango ya Mungu, sisi ndiye hatuelewi. Hesabu ya Mungu ni ngumu, sio 1 + 1 Haleluya. Ni ngumu, kuna hali unaweza kuwa unapitia na hata sasa si shetani yako juu ya maisha yako, ni Mungu tu. Haleluya. Ni Mungu ndiye ameweka hii, anataka kuona wewe uliomba kwamba Bwana nifungue macho, Bwana niweke viwango vingine. Mungu akajua, oh, viwango vingine ndio uende viwango, mtihani ikakuja. Haleluya. Na mtihani imekuja mbaya. Eva, uko hapa? Bwana asifiwe. Mtihani yako ilikuwa mbaya. Mbaya. Hii ilikuwa mtihani. Haleluya. Ilikuwa mtihani. Dada yangu, ilikuwa mtihani. Ni mtihani. Sasa ukiwa hapa mahali umefika unasema ni asante. Bwana, ninakushukuru. Asante kwa watoto. Asante kwa huyu mke. Asante kwa huyu mume. Asante kwa kuleta huyu. Mimi huwa nasema asante kwa kuleta huyu pastor hapa. Maana kama si yeye, wewe ungekuwa hapa. Ungekuwa hapa. Weka Mungu kando kidogo. Kama si yeye kuamua kukuja hapa, wewe ungekuja. Haleluya. Wewe ushaishukuru tu kwa sababu ya hawa jamaa kupiga hii vitu. Kupiga tu hii kinubi unasema ni asante Mungu kwa sababu ya ndugu Opasi na umekula nini bwana? Godi. Nashukuru. Maana jamaa wanaweza finya hizi vitu. Yaani ukitoka hapa mpendwa, uko sawa. Umehudumiwa. Maana hii ni hospitali na kila mtu ako na ugonjwa yake. Haleluya. Na kuna vile unahudumiwa. Mwingine unapigwa tu masaji unaenda, mwingine anadungwa sindano, mwingine analazwa. Haleluya. So ukiona mwenzako akilia kwa style nyingine, usifikirie amechanganyikiwa. Ni ile ugonjwa ako nayo. Wewe hauko na hiyo. Wewe yako ni homa. Haleluya. Sasa homa na kifua kikuu utafananisha hiyo? Haleluya. Bwana asifiwe. So hiyo hali inafanya tu ushukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Hata kama nililala njaa, ni asante Bwana. Kuna wakati mwingine unaweza jibana na tupesa kwa mfuko. Kumbuka kuna wakati mwingine hata hatukukua. Sasa wakati unaambiwa utoe, unaanza kuangalia sasa nikitoa hii itakuwaje? Wewe kumbuka sasa siku nyingine ama jana hata hukuwa nayo. Hiyo wiki nyingine hata hukuwa na hiyo 100, hata hiyo 1000 hukuwa nayo. Leo uko nao unaanza kufikiria sasa nikitoa kutakuwaje? Haleluya. Nikitoa hii kutaendaje? Nikitoa hii nitakaaje? Na wakati ulikuwa una, na wakati utamaliza utarudi kwa nani kumwambia nipe? Haleluya. Maana itaisha. Bwana asifiwe. Itaisha. Ikiisha utarudi kwa nani? So wapendwa, tumshukuru Bwana. Asubuhi mshukuru Bwana. Yaani ifaa tushukuru Mungu kuliko hata ndege vile huwa. Yaani ndege hawa wanatushindianga nini? Tushaambiwa hiyo maandiko tumesomewa muda mwingi sana. Yaani kumshukuru Bwana. Mshukuru Mungu leo, kesho, kesho kutwa na hata milele. Yaani wewe mshukuru tu Bwana. Bwana asifiwe. Nakwambia mshukuru Bwana. Kwa kumshukuru Bwana, hiyo hali unapitia, watu wataona ni kama hiyo, yaani ni kama hata kitu haifanyiki mahali penye uko. Haleluya. Hata hakuna kitu inafanyika penye uko. Maana unamshukuru Mungu, yaani umemtegemea Mungu, umemtazamia Mungu, umeamua tu mimi na Mungu. Hamna mwingine hapa. Haleluya. Bwana ni asante. Nilichapwa kofi jana, nashukuru Bwana. Maana Mungu walikuwa wanaondoa ujinga ndani yangu. Haleluya. Wewe sasa instead ya kushukuru unaleta mateso. Unajua kuna ndugu hapa, mimi nimeshaikaa Nairobi. Nilipokaa Nairobi, ndugu tuliyekuwa tunakaa naye akaoa. Tuko kwa room 10 by 10 moja. Yaani huyu ndugu kuniambia nihame ilikuwa ni ngumu. Mimi naye kwa sababu hata sijachanuka nitoke pale, nimekaa hapo kwa muda, jamaa akaamua sasa kuoa. Alipooa hiyo ni straight kuniambia fanya nini? Toka. So nilipotoka pale, mimi unajua unatokanga na maneno makubwa, yaani ndugu yangu anaweza nifanyia hii, ameniona namna gani? Wewe fika time, kuna mahali penye utaenda Kutoka hapo utapata umefunguka, umenunua mattress, umefunguka macho, umenunua mabati, umefunguka macho. Kuna kitu sasa unaanza kufanya. So usiweke yeye kwa moyo, wewe shukuru, maana Mungu alimtumia kukutoa pale. Haleluya. Mimi nimeona hata mafirst born, mtu ifaa atoke kwake aende ajenge huko, lakini jamaa amekwama tu hapo. Haleluya. Mpaka kunakuwa vita, mpaka inafika mahali inakuwa huyu jamaa tumsaidie namna gani? Anatolewa pale 210. Toka. Na anapotoka yeye anaenda akisema mandugu zangu hawanitaki. Bwana asifiwe. Kumbe kuna kitu amefanyiwa. Yaani alikuwa atoke pale ndiye achanuke. Bwana asifiwe. Kuna mtu uliibiwa pesa, ile style uliibiwa pesa, nikuulize, kuna ingine tena unaweza ibiwa hivyo? Eh? Ile style hiyo jamaa alitumia, akwambia bonyesha 1, 2, 3, umebonyesha, enda karibu na M-Pesa. Wewe unaweza enda tena. Haleluya. Wewe unaweza rudi hapo tena. Haleluya. Na unaposikia mwenzako wamemfanya hivyo, huwa unasema nini? Haleluya. Bwana asifiwe. So ni umshukuru Mungu, maana wewe walikuibia shilingi 5,000. Mungu ana mpango mwema kwa maisha yako. Hadi kuna mahali Mungu anataka ufike. Anajua kuna contract inakuja bwana. Utapata milioni 2. Na usipopitia hii, wakati itakuja kwa mikono yako utatoroka, utakufa, utauawa, utaibiwa. So mtihani isipokuja hautaenda. Haleluya. So ukifika hapo mshukuru Bwana. Kuna watu wamekuja kwa hii nyumba hapa kanisani. Wewe ambaye unaniangalia, wapendwa, wacha tufike mahali, shukuru kwa sababu ya huyo mtu unamuona hapo. Haleluya. Shukuru kwa sababu ya huyo dada unaona umekaa naye hapo. Yaani mtu yote unaona hapa kanisani, shukuru Mungu kwa sababu yake. Najua wewe hujui, mimi kuna watu hapa wamenilisha tu. Wengine wamenishughulikia tu. Yaani wengine wamenitoa tu kwa matope. Wengine wamenitoa mahali nilikuwa nimekwama hapa. Ama wewe bado? Eh? Haleluya. Wewe bado? Eh? Sisikii. Wewe bado? Yaani hujaisaidiwa na mtu hapa? Eh? Frank peke yake. Sisikii Paul. Nauliza, wewe haujasaidiwa na mtu hapa? Na umeshukuru Mungu kwa sababu yake. Mahali tulianzia pale, Mungu alisema kwamba tumshukuru maana atatusanya tena, atatuleta. Sasa anatusanya wapi? Anatuleta hapa kanisani. Ametusanya. Wewe umetoka Buonga, mwingine ametoka Luanda. Mungu ametusanya, ametuleta. Na alipotuleta hapa, hapa tuko kumshukuru maana ametusanya. Haleluya. Kuna vile tulikuwa tumetawanywa, Mungu ametusanya. Bwana asifiwe. Kuna vile hawatutaki, lakini Mungu amefanya nini? Ametusanya. So mimi kukuona si jambo ya kawaida. Nishukuru Bwana kwa sababu yako kukuja. Nishukuru Bwana kwa sababu wewe umekaa hapo. Vile umekaa hapo kuna kitu Mungu naye anafanya. Bwana asifiwe. Isaya, kitabu cha Isaya 11. Isaya 11 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: chipukizi litatokea kutoka shina la Yese, kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda. Haleluya. Huyu Daudi ndiye mwana wa Yese. Haya maandiko yanasema ya kwamba chipukizi litatokea kutoka shina la Yese, kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda. Haleluya. Bwana asifiwe. Hani Nasoma yananionyesha kwamba hii familia kutoka kwa baba, watu wao walikuwa wamedharauliwa, hawakuwa wakuwe watu wa maana. Haleluya! Kwenu watu wengine hawana hata ile asanti, hawana shukrani. Chukua hiyo, maana watu wa kwetu hawana hiyo, hawaoni mahali Mungu ametutoa. Watu wa kijiji kenye natoka ndani hawana shukrani. Haleluya! Unajua kuna uwezekano tulikuwa Mlwanda, hakuna watu hata wameshukuru pale sisi kukua hapo. Tumeenda Buyangu, hakuna hata watu wameshukuru pale. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini wewe nataka uchukue hiyo nafasi ya kumshukuru Bwana kwa umbali ametutoa, kwa yale amefanya katika maisha yetu. Bwana ni mwenye nguvu, Bwana ni mwenye vita. Ninamshukuru maana ni mponyaji. Ninamshukuru maana hakuna aliye kama yeye. Ninamshukuru maana imeandikwa ni mwabudu yeye peke yake. Ninamshukuru maana yeye amenitendea makuu, ana mipango miema katika maisha yangu. Haleluya. Kuna watu Mungu amepona, kuna watu Mungu ameinua, kuna watu hiyo hali unapitia, si shetani, mimi nimekutoa hapo, sio mchawi. Kuna vile Mungu anashughulika na wewe. Haleluya. Wewe mshukuru tu Bwana, mwambie ni asante Mungu, ni asante kwa kile unafanya katika maisha yangu. Haleluya. Maana ilikuwa usitokelezee tena. Unajua unapolalamika ni kwamba ni kama umefinyiliwa, sasa hutaki kutoka hapo. Bwana asifiwe. Yaani hutaki kutoka. Yaani wale wamefundishwa, wale tulikuwa asubuhi tuliwaambiwa mambo ya mbegu. Yaani kuna mbegu ingine inafinyiliwa isitoke. Haleluya. Unafinywa usifanye nini? Usitoke. Lakini neno la unabii linatoka hapa mahali penye tunasoma ya kwamba katika nyumba ya Yese kutatoka mtu. Haleluya. Na ndio kulitoka Daudi, na ndio kulitoka Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukisoma hapo kwenye tunasoma verse 2 inasema Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na wa ufahamu, roho wa shauri na wa uweza, roho wa maarifa na wa kumcha Bwana. Hayo maneno unaona yanafuatana hapo, kwa sababu ya kumshukuru Bwana, basi roho wa hekima atakuwa juu yako. Haleluya. Roho wa hekima atakuwa juu yako, roho wa ufahamu atakuwa juu yako. Unajua kuna watu tunarogwa kwa kutojua tu, yaani kutojua. Kuna mahali mimi husoma katika kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa kwanza, kuna neno pale moja napenda kulishika sana. You foolish Galatians, who has bewitched you so that you may not know the truth. Hiyo tu peke yake ndio nashikanga hapo, naona yaani mtu anaweza niroga nisijue ukweli. Haleluya. Ukweli ni nini? Ukweli ambaye mtu ananiroga nisijue. Kuna nguvu katika kushukuru Bwana. Haleluya. Kuna nguvu katika kumshukuru Bwana. Kuna uponyaji katika kumshukuru Bwana. Kuna viwango nitaenda katika kumshukuru Bwana. Bwana atakuongezea wakati unamshukuru. Kila alikupea, shukuru Bwana, usilalamike kusema sasa hii tu. Hii tu. Haleluya. Unajua kuna wadada anafikanga mahali mpaka anasema kalamanyaho injili rabanyambo laho sina katehe kusacha likutaya. Wewe shukuru Mungu Bwana. Kuna watu huku nje wanalalamika. Haleluya. Unajua ukisoma hiyo Isaiah chapter 4 verse 1 hapo utajua kuna wanawake hapo wanalalamika. Haleluya. Shukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana hakika wewe unaweza. Haleluya. Familia yetu tulikuwa tumedharauliwa, hakuwezi toka mtu, hakuna mtu atatoka kwenu, hakuna mtu atakuwa wa maana, lakini kwa sababu ya kumshukuru Bwana utakuwa mtu. Haleluya. Kwa sababu ya kumshukuru Bwana utang'aa. Kwa sababu ya kumshukuru Bwana heshima itarejea. Kwa sababu ya kumshukuru Bwana utakubalika. Kwa sababu ya kumshukuru Bwana kuna viwango utaenda, watapigana na wewe na hawatakuweza. Watarusha mikuki haitakuikamata. Watakuroga usiku hautashindika. Watakuitafuta kila kuchao, lakini hautapatikana katika mikono yao. Sema ninakataa. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu mahali Tumefika hapa hata tujui tulifikaje. Sijui, sijui. Sijui, sijui. Imekuwaje sijui. Yaani kupata mtoto mimi sijui. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu pekee unamuona na ujauzito na mimi sijui. Sijui, nakwambia sijui. Haleluya. Sijui. Yaani Bwana ndiye anajua. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe kuwa kwa hiyo kazi, Bwana ndiye anajua. Yaani huwezi elezea uzuri wa Bwana. Mungu ametutoa mbali wapendwa. Mungu amefanya mambo makubwa. I wish ungelijua usiku wa leo adui alikuwa anataka kufanya nini kwa maisha yako. Bwana akaondoa, Bwana akaleta ulinzi, Bwana akatumana, Bwana akaleta malaika wake, wamekulinda, wamekubeba, wamekuleta hapo penye huko. Mwambie tu Bwana ni asante. Simama tu kwa miguu yako, mwambie Bwana ninashukuru, mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana pokea sifa zangu na shukrani zangu kwa umbali umenitoa, kwa makuu ambao unanitendea. Oh Bwana, ninasema ni asante, maana umenileta tena, maana umenibeba tena, Bwana umenikomboa, Bwana umenirejeshea kilichopotea, walichoniibia. Bwana umerejesha akili yangu, maana ninaona mtu anarejeshewa, akili zako zinarejea, ufahamu wako unarejea, hiyo ndoa inapata amani, haya maisha yako hayatakuwa vile tena, hautachekelewa tena, hautadharauliwa tena. Kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu Jehova anatenda, kuna kitu Mungu anafanya, maana yeye ni mwenye vita. Bwana anakupigania, Bwana anakushindania, Bwana anakuinua, Bwana anakutetea, Bwana anakuokoa. Wanaotaka uhai wako hawatapata, hawatapata. Wanaotaka kichwa chako hawatachukua, hawatakula. Mwili wako hamna mtu atakunywa damu yako, hamna mtu atakula mwili wako, hamna mtu atakula kichwa chako. Bwana anakutetea. Shukuru tumwambie Bwana ni asante. Asante Bwana, asante kwa watoto ulionipa, asante kwa mke ulionipa, asante kwa kazi, asante kwa chakula, asante kwa mavazi, asante kwa sura hii niko nayo, asante kwa hii mikono, asante kwa hii miguu. Bwana niko mzima, Bwana niko mzima, sijalazwa hospitali, hata sijagonjeka, hata sijui madaktari wako wapi. Bwana umenilinda, umekuwa daktari wangu. Bwana umenilinda, wewe umeninywesha madawa usiku. Bwana ni asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante. Ninashukuru, una mipango miema juu ya maisha yangu, una mipango miema juu ya watoto wangu, una mipango miema juu ya maisha ambao ninaishi. Bwana, asante kwa kanisa, asante kwa marafiki, asante kwa viongozi wa kanisa, asante kwa wahuduma, asante kwa yote ameingia. Asante, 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 asante. Ninashukuru Bwana, ninashukuru Mfalme, ninashukuru Yesu. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu mkuu. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Asante, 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 asante Bwana, asante Jehova, asante, asante Bwana. Oh, bila wewe ningekuwa wapi? Kama sio wewe singekuwa hapa hivi. Kama sio wewe Bwana, oh, singekuwa na hii miguu. Walipiga kura wakataka uhai wangu. Kuna mtu ameniuza, kuna mtu ameniuza, kuna mtu ameniuza, kuna mtu ameniuza. Si mara moja, wamejaribu, wameniuza mara nyingi, lakini Bwana umeniondoa kwa hiyo soko. Ninashukuru, asante. Ay, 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 ay. Oh. Inua tu mkono wako juu, sema leo, sema leo, sema leo, kila soko, kila soko wamenipeleka si mara moja, wamenipeleka si mara mbili, wamenipeleka si mara tatu, wamenipeleka si mara nne, wamenipeleka si mara tano. Hiyo soko, hiyo soko, hiyo soko, hiyo soko, kwa kushukuru kwangu Watu tunapelekwa soko, wanapeleka watoto wako soko, wanapeleka mume wako soko, kazi yako imepelekwa sokoni. Soko ambayo imepelekwa ni ya uchawi, soko ambayo imepelekwa ni ya uganga, soko ambayo imepelekwa ni ya maadui. Maadui walikaa pamoja wakajadiliana, wakasema na huyu tumpeleke soko. Kila mara huwa unaepuka ndani, raundi wanasema hutapita, raundi wanasema wako na wewe. Sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka.
Asante Mfalme, asante kwa uweza wako mkuu. Bwana, tuko katika nyumba hii kama watoto wa mtu mmoja, tukiwa chini ya Reverend Timothy Opasi. Mara si moja Bwana, nimeongea kuhusu nyumba yake, kisema basi pasipo mtu huyu sisi tungekuwa wapi? Bwana, mimi nimeshukuru kwa sababu ya watoto wake, maana watu hawa Mfalme, hii familia kupatikana hapa imefanya tuko jinsi tulivyo. Bwana, tunasema ni asante. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova, asante Mungu. Bwana, ninashukuru kwa kanisa jumla. Bwana, watu hawa neema hii andamane nao. Asante, upako unaandamana nao. Bwana, kuna mtu akitoka hapa amebarikiwa. Kuna mtu akitoka hapa hali anayoipitia ngumu, Bwana leo ndio mwisho. Asante maana unatushughulikia. Mimi ninayeomba Bwana Mfalme, unajua ni kwa sababu gani ujumbe uko ndani mwangu. Nimekuwa nikishukuru kwa hali ninayoipitia. Bwana, hiyo haitanifanya nisikushukuru Bwana. Ni asante kwa sababu Bwana unatuwezeshea. Hii yote inafanyika tu kwa sababu yako. Lakini unajua Bwana, kila jambo lina mwisho. Kuna mwisho wa maneno haya, kuna mwisho wa magonjwa haya, kuna mwisho wa kila hali tunapitia. Hata kama itachukua muda, basi kuna mwisho. Pokea sifa, maana unastahili sifa zetu. Uinuliwe na kanisa lote liseme, siupige tu Bwana makofi mazuri.